Timu yanakwenda vizuri chini ya kocha Mwalimu Nabi ambaye kwa sasa concentration yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anafuta makosa yaliyokuwa yamejitokeza, lakini pia kwa kuwa amekwisha waona wapinzani wetu kwa ukubwa zaidi, kuangalia na wao strength yao iko wapi na weakness zao ziko wapi, ili kukijenga kikosi katika mapambano ya kuhakikisha kwamba tunavuka au tunapata matokeo mazuri kwenye mchezo wa marudiano. Kwa hiyo hili ndio linafanyika kule Avic Town na mambo yanakwenda vizuri, na kwa ujumla kwa mipango ya safari inakwenda vizuri. Tumesalia na siku moja tu ambayo ni kesho Alhamisi, ambapo timu ya wataalamu itakwenda kule Avic Town kwa ajili ya kuwafanyia vipimo wachezaji, vipimo vya COVID, lakini pia baadaye msafara wa ule viongozi wanaoambatana na timu na wao watafanyiwa vipimo, wakiwemo wale ambao wamejitokeza kutusapoti kuungana nasi kwenye safari hiyo. Kwa hiyo watafanyiwa vipimo pale na Samora kwenye jengo la GSM pale Samora. Baada ya vipimo hivyo tutakuwa tayari kwa safari ya kuelekea Nigeria siku ya Ijumaa majira ya asubuhi.
Na msafara unatarajiwa kuwa na watu wangapi kuelekea Nigeria?
Msafara unatarajiwa kuwa na kama watu 100. Hao watu 100 ni kwamba tuna wachezaji 22, alafu tutakuwa na benchi la ufundi watu 6, tutakuwa na management hiyo watu 5, lakini pia tutakuwa na watu wengine ambao tumewaalika kwenye msafara wetu ambao tutakwenda nao kama 40 hivi. Kwa hiyo jumla tunaweza tukawa kama 100 au 90 na kitu.
Haya, ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans. Kesho ni swala la vipimo, lakini msafara kidogo umenishtua watu wengi. Alafu ukijaribu kuangalia mashabiki hawaruhusiwi kuingia uwanjani.
Sijui, maana naona walitoa matangazo ya watu ambao wanataka kwenda pamoja na nauli na gharama.
Sijui au kume mkongwe.
Yawezekana labda Nigeria ameruhusiwa kiasi fulani cha mashabiki kuingia uwanjani,
Labda hawapo kwenye red zone. Labda hawapo kwenye red zone.
Nigeria hawapo.
Ana?
Manake kukatazwa wakati mwingine kunatokana na kuwa kwenye red zone ya ugonjwa wenyewe au maambukizi yenyewe.
Maambukizi.
Yeah. Inawezekana hawapo, lakini itakuwa very unfair kwa Yanga.
na ndivyo ambavyo inakuwa.
Itakuwa hawajatendewa haki. Nadhani kote wanapaswa mashabiki kutokuwepo. Yeah.
Na tukiangalia katika mechi iliyopita kuna wachezaji wa Rivers ambao walikutwa na COVID ya juzi
Ya, hiyo ni kutokana na mazungumzo au kile ambacho Rivers wenyewe wanaripoti, lakini mimi sijathibitisha hilo swala, so probably inawezekana pia, maana hawawezi kulalamika pasipo kuwa na hiyo issue. Wanasema wachezaji wao takriban 4 walizuiliwa kwamba wana COVID.
ambao ni wa first 11.
Kwa maelezo yao golikipa wao namba 1 na wachezaji wengine watatu ambao ni regular starters waliambiwa kwamba wana COVID. Kwa sasa hayo ni mazungumzo yao, ile siwezi kuthibitisha chochote juu ya hilo swala, probably inawezekana. Kwa hiyo sijui nini kitatokea huko Nigeria, inawezekana pia hivyo. Kwa labda Yanga ameamua kujihami kabisa, wapime wachezaji wao kabisa hapa kesho, wajue yaliyomo yamo, wanapoenda huko wajue napo. So ndio issue ziko hivyo. Unajua mpira wetu wa Kiafrika uko na mbinu nyingi pia nje ya uwanja. Hususan baada ya ujio wa ugonjwa huu nao imekuwa ni miongoni mwa propaganda ambazo zinaweza zikatendeka humo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitatokea.
Watu wanaweza wakatumia.